Tatizo la maji katika jimbo la SingidaMashariki wilayani Ikungi mkoani Singida lilisikika kwa mara ya kwanza bungeni Septemba 3, 2019 baada ya mbunge wa jimbo hilo Miraji Mtaturu kuapishwa kuwa mbunge na kufikisha kilio cha wananchi wa jimbo hilo hapo serikali nako kuanza kutekeleza maombi ya mbunge huyo. Miraji Mtaturu amefika katika kitongoji cha Mkoha katika kijiji cha Munkinya jimboni humo kujionea na kukagua mradi wa kisima kirefu kinachochimbwa na wakala wa serikali DDCA, kisima kitakachohudumia vijiji vya Damankia, Samaka na Munkinya na kuondoa kabisa changamoto ya maji katika vijiji hivyo. Kisima hicho ni kisima cha 13 kuchimbwa kati ya visima 15 vinavyochimbwa katika jimbo hilo.
Kwa jina naitwa Tibe Theonest, ni mtaalamu kutoka DDCA, kitengo cha uchimbaji wa visima. Huu mradi ni mradi uliokuwa tumepewa wa visima 10. Sasa tumekuja tena kufuatilia kuchimba hiki kisima kingine ambacho kilikuwa kimebaki katika kitongoji cha Dumunyi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tunapoendelea, mradi unaenda vizuri, tumefika mita 110, tunategemea tufike mita 130. Kwa kweli mradi unaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Amina Brahmani. Nashukuru sana kuletewa mradi huu, maana tulikuwa tunahangaika sana na maji, akina mama wanahangaika, wanatoka saa 11 hadi saa 2. Nashukuru serikali yetu, na mshukuru Magufuli pamoja na mbunge wetu na pamoja na diwani wetu. Nashukuru sana kupokea mradi huu. Sina mengi, akina mama pia mtaani wanashukuru sana kusikia hii mashine inafanya kazi.
Mimi pia nishukuru mradi huu ambaye Mheshimiwa Rais ametuletea kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Nimshukuru pia mbunge wetu kwa kusimamia mradi vizuri na viongozi wote wa kata ya Dumunyi, wenye viti wa vijiji, watendaji wako vizuri katika utumishi huu. Tutasimamia mradi huu, tutaulinda.
Jina naitwa Yahya Juma Njiku, ndiye mtendaji wa kata ya Dumunyi. Kwanza kipekee ni mshukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la SingidaMashariki kwa niaba ya wananchi na watumishi wa kata ya Dumunyi, tunamshukuru sana. Mheshimiwa mbunge amekuwa ni mbunge wa wananchi, kwa maana ni muda sio mrefu tu ametoka kuapishwa juzi, na leo hii hata wiki mbili hazijaisha tumepokea mradi mkubwa wa uchimbaji kisima kirefu katika kijiji cha Munkinya, kitongoji cha Mkoa, mradi ambao unaenda kusaidia wakina mama na watu wote. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mradi huu sio wa kwanza. Mheshimiwa mbunge, mwaka jana tulipata mradi wa ujenzi wa lita 50,000 katika vijiji vya Munkinya na Dumunyi, lakini pia katika kijiji cha Kidumbwiko tuna ujenzi wa tenki la lita 90,000, miradi ambayo inaenda kuwasaidia wananchi wote. Tulikuwa tumebakiza kijiji kimoja cha Damankia na Samaka, mradi huu unaenda kuwasaidia wale wananchi. Kipekee ni kuahidi jambo moja, Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima, sisi kama watumishi na mimi kama mtendaji mkuu wa kata hii tutailinda miradi yote ambayo serikali imeleta kuanzia miundombinu wake, lakini kuendelea kwa kuhakikisha miradi yote tunailinda kwa wakati.
Mimi niseme tu kwamba kazi ambayo inaonekana hapa ni maombi maalum ambayo tulimwomba Mheshimiwa Rais mwaka juzi kwamba kuna tatizo kubwa la maji katika jimbo letu. Jimbo letu lilikuwa linatoa maji kwa asilimia 41, ambayo kiukweli ilikuwa tunapata maji kidogo sana, maji safi na salama. Ilikuwa ni kilio cha wananchi wote, na sisi viongozi ilikuwa ndio changamoto yetu kila tunapoenda kwenye vijiji. Ziara zangu zote nilizokuwa nakuja hapa Dumunyi, Munkinya, nikienda Damankia, Samaka, wamekuwa wakiniambia tatizo kubwa la maji. Kwa kama viongozi, wajibu wetu si kulalamika, wajibu wetu ni kutafuta ufumbuzi. Kwa kazi ya kwanza tuliomba ombi maalum kwa Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, kwamba tunaomba tupatiwe miradi ya maji kwenye jimbo la SingidaMashariki. Ninayo faraja kwamba tulipata visima 15 katika jimbo la SingidaMashariki. Ninavyoongea hivi, huu mradi ulikuwa ni wa kijiji cha Damankia. Tulipoenda Damankia tulikosa maji, hapakuwa na maji kabisa, vyanzo vya maji hamna. Kwa hiyo tukajipa muda, tukafanya survey upya, tukasema shida tupate maji, haijalishi yako wapi. Kwa hiyo na furaha kusema kwamba leo kwenye kitongoji cha Mkoha katika kijiji cha Munkinya tumepata maji mengi. Maji haya ambayo jana wenzetu wa wakala wa uchimbaji wa visima wa serikali ameweza kufika na ameanza kuchimba. Hivi ninavyoongea, kama mlivyomsikia bwana ndugu yangu hapa, tayari wamefika mita 110 na maji wameyaona. Wanategemea wafike mita 130, maji ya kutosha Tutakuja kufanya pump test, lakini yanaonekana kwamba itakuwa zaidi ya lita 15,000 kwa saa. Maji ambayo itakuwa ni mengi, yana uwezo wa kulisha kijiji cha Munkinya, inaweza kulisha kijiji cha Damankia na kulisha kijiji cha Samaki. Maana yake kwetu itakuwa ni ukombozi mkubwa. Nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Tanzania mzalendo wa kweli, kwa kuamua kutuletea visima hivi, miradi hii ambayo kwetu itakuwa imeenda kuleta majibu, majawabu ya kweli ya changamoto ya maji katika eneo hili. Wakina mama hao mnaowaona wamekuwa wakipata maji mbali. Leo tunasema kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani, wakina mama hao wanaishuhudia, wanaenda kuona kwa ukweli serikali inavyowajali. Watakuwa sasa hawatumii muda mrefu kwenda kutafuta maji, wataenda kufanya na shughuli nyingine za kiuchumi. Mimi naamini kabisa kupitia mradi huu itakuwa ni jawabu kubwa sana. Niwahakikishie wanadung'unyi, wana jimbo la SingidaMashariki, kuchimba visima ni jambo la kwanza na kupata maji ni jambo la pili. Tunayo miradi inayoendelea, tunayo tayari fedha tumepatiwa zaidi ya bilioni 3 ambazo zinajenga miundombinu kwenye maeneo ya vijiji vya Kipumbwiko, kijiji cha Dung'unyi, kijiji cha Ligwa, kijiji cha Kinku pamoja na kijiji cha Sambaru. Naomba niwahakikishie kwamba katika muda huu ambao tunaenda kuanza bunge, nitakwenda kuomba fedha ili kisima hichi na vingine ambavyo vimechimbwa viweze kupata miundombinu, tuanze kupata maji. Kwa hiyo naomba niwahakikishie muwe na amani, rais wetu amedhamiria kupunguza na kumaliza tatizo la maji katika wilaya au mikoa au jimbo, wilaya zetu zote. Ninasema hivyo kwa sababu hata kwenye hotuba yake juzi ameeleza changamoto aliyoiona wakati wa kampeni ni maji, maji, maji. Na mimi kama mbunge, kazi yangu ya kwanza itakuwa kukumbusha maji kwenye wizara ili maji yapatikane, tuondokane na tatizo la maji.